Na thamani. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Muhammad wa alihi. Muhammad wa alihi. Muhammad wa alihi. Inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wajumbe wa baraza la mashehe wilaya na mtaa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mtaa, maimamu wa misikiti, wajumbe wa kamati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mama zetu watukufu ambao kwa utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyopanga na haulizwi, la yusalu amma yaf'al. Mwenyezi Mungu hapaswi kuulizwa juu ya lile analolifanya. Mungu alipanga, nasema mama zetu watukufu sababu Mungu alipanga. Wewe hata uwe rais duniani, uwe waziri, uwe shekhe, uwe walii, uwe nabii, uwe maskini, uwe tajiri, uwe mzuri, uwe mbaya, lakini umezaliwa na nani? Na mama. Ninashukuru kina mama uwepo wenu na kuunga mkono juhudi hizi kubwa. Ni Mwenyezi Mungu ajalie kwa juhudi mnazozifanya akulipeni pepo,
Amin.
na kila mwenye matatizo kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo yake.
Amin.
Mimi nitakuwa na mambo matatu tu. Nikiyamaliza hayo, namkaribisha mzungumzaji wetu wa leo kwa lengo na madhumuni ya kuokoa muda, tuondoke mapema. Lakini kabla sijazungumza hayo matatu, nilisema kwamba tulikuwa tuna ada na desturi katika mzunguko wetu wa awali kujenga tabia ya kujiaridhia na kujitangaza, hawa kutoka mahala fulani, mahala fulani, mahala fulani. Kwa kuwa tumekwisha jitambulisha sana, niliona si vyema tuendelee na utaratibu huo, ila nitumie fursa ya upendeleo kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu wa Masjid Nurul Huda kutoka viwanja vya Mwadui. Hawa ndio wageni kwetu. Nitaomba kila mahala nitakapokwenda kwa upendeleo huo niweze kutumia fursa ya kuwainua ili tuweze kuwatambua. Sasa Mwalimu Nuru, Mwalimu Huseni, sawa, na mliofuatana nao, na kuombeni msimame. Kwanza kwa upande wa kina baba, hawa ni ndugu zetu Waislamu wenzetu waliowakilisha ndugu zetu kutoka viwanja vya Mwadui, viongozi na wanaharakati wapiganaji wa Masjidi Nurul Huda. Naomba hapo mlipo mtoe salamu.
Assalamu alaikum.
Nichukue fursa ya pili kuwaomba kina mama kutoka Nurul Huda nao vile vile wasimame mahala walipo kwa ajili ya kuwasalimia umma huu, iwe ni sehemu ya sisi kuwatambua na wao kututambua. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu kutoka Nurul Huda, simameni hapo mlipo mtutolee salamu. Kina mama, si mmewaona hawa?
Naam.
Mkiambiwa mahala alipotoka Nurul Huda sio mchezo,
Sana.
unaelekea mpaka pale Hashi, si ndivyo?
Naam.
Kashwasa, alafu unateremka kulia ndani, huko ndipo wanapotoka hawa. Kama umekuja kwa ndege, kama kwa gari, kama kwa nini, hatuna haja ya kujua, lakini na nyinyi vyovyote iwavyo, siku Mungu akitupa taufiki na kutupa uhai wa kwenda huko, basi wote twende tukapaone inshallah.
Inshallah.
Kaeni kina mama. Lakini sasa hivi nimeambiwa hapa kuna mgeni mwenzetu ambaye ni ana haki zaidi, ambaye dakika 10 zilizopita tu ameingia katika Uislamu.
Takbir.
Ameingia katika Uislamu ni mama Namuomba huyu mama aliyoingia kwenye Uislamu asimame mahala alipo, asimame na jirani yake ili asijisikie vibaya zaidi, anaweza akaanguka.
Naam.
Mpeni company.
Aliingiza ni huyu aliye mbele.
Aliyosilimu ni upi? Huyu wa mbele. Inshallah mama, tunakukaribisha. Hawa ndio Waislamu wenzako na huu ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Swala kubwa wanasema wasemaji kwamba mwisho mwema ndio jambo la nini? La kheri. Haijalishi aliyozaliwa na miaka 60 na Uislamu, kama umeboronga umeboronga tu. Na huyu kaanza huko na Mungu Baba, Mungu Mwana, miaka yote, dakika za mwisho anaona nuru, anaingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu amfishe akiwa Muislamu na awe ni miongoni mwa watu atakayekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama, tunakuomba ukae. Sasa naomba nizungumze yale niliyokusudia kuzungumza. Jambo la kwanza, napenda niwafahamishe rasmi kwamba hivi sasa tumo ndani ya tarehe za mwanzoni kabisa za mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1439 Hijria. Mwaka huu mtausahau, maana tukiulizwa mwaka huu ni mwaka gani? 2017. Haya, wa Hijria ni mwaka gani? Hatujui. 1400, 1400, 1439 Hijria, tarehe ya Kiislamu yenye historia ya tangu alivyohama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka kwa amri ya Mwenyezi Mungu baada ya adha al-kufar kuhamia katika mji wa Madina. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo kalenda ya Uislamu ilipoanza. Kuna hoja nyingi zilizopita, walihitajia tarehe ianze tangu alipozaliwa Mtume. Basi kulikuwa kuna hoja mbalimbali, lakini wakati Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kauli hii pamoja na hoja zote zilizotoka, lakini kauli hii ya hijra ikawa ina nguvu kuliko kauli zingine zote. Kwa hiyo tumo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka huu sio ule wa kupiga madebe wala sio wa kuchoma matairi, ni mwaka wa dua, kuuaga mwaka uliopita na kukaribisha mwaka uliopita, mwaka ujao. Sasa kwa kuwa tuna ada sisi ya kila mwaka kufanya sherehe ya mwaka mpya, hatuwezi kuacha mwaka huu upite. Lazima tusherehekee sherehe ya mwaka mpya katika mtaa wetu kama ilivyo kawaida yetu. Lakini tarehe 10 ni siku ya Ashura. Hii siku nayo ni siku tukufu katika masiku matukufu. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwokoa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, yeye na watu wake kutokana na adha za Firauni, na kuna mambo mengi juu ya tarehe hii.
Alayhi salam.
Kwa kuwa leo hii sio siku ya kuzungumzia, napenda niwafahamishe kwamba kiwilaya tayari mwaka mpya umekwisha karibishwa na dua, lakini hatukufunga milango kwamba baada ya wilaya watu wasiadhimishe. Hapana. Sisi kama mtaa Mufti Issa Shaaban Simba tuna uwajibu wa kuhakikisha lazima tunasherehekea, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale aliyotufadhilisha katika Uislamu wetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kalenda, Yaumu Ashura itaangukia siku ya Jumapili.
Na ni siku ambayo tutakuwa katika mzunguko wetu. Sasa ninachokisema kuwaomba maimamu na viongozi wa mtaa, mwenyekiti na kamati yako, hakikisheni mnafanya kila namna mtakavyoweza kuitangaza tarehe hii ya Jumapili ili kilele chetu cha sherehe ya mwaka mpya kiishie katika tarehe ya msikiti ambao tutakaokwenda na fili Masjidi Taqwa. Kwa hiyo Waislamu wote wa mtaa mzima na nje ya mtaa, kama watapata taarifa, wajue siku hiyo ndiyo siku tuna tabaruku kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Natanguliza tu kwamba Waislamu siku hiyo kuifunga ni siku bora tukufu katika masiku ya kufungwa kama ilivyokuwa yaumu Arafa. Ninakuombeni tuweke azma siku hiyo ya tarehe 10 ambayo ni siku ya Jumapili ijayo ya mwezi Muharram, wote tusherehekee hayo, tuombe na dua tukiwa na nini na somo. Ninaamini kwa utukufu wa siku hiyo na tukiwa na saumu na dua tutakayoomba, insha Allah Mwenyezi Mungu kila mmoja atamtengenezea mambo yake.